Haleluya, mtu wa Mungu, nataka nikukumbushe kuwa mwanadamu ni mpitaji tu. Mwanadamu ni kama mvuke tu. Mwanadamu uliletwa ili ufanye mema duniani kisha uondoke. Napita kukukumbusha kwamba mwanadamu unatakiwa ufanye mema tu kisha uondoke. Uliletwa duniani ili upambane kutenda wema, ili ufanye wema. Usikae penye cheo, usikae penye fedha. Hukuja kupata fedha wala hukuja kupata cheo. Ulikuja ufanye wema. Kama umepata cheo, ujue hicho cheo kikusaidie kwenda kutenda wema. Kama umepata fedha, hizo fedha zikusaidie kwenda kufanya wema. Lakini kama hivyo vitu vyote umevipata lakini havifanyi wema, ujue hivyo ni machinjio yako. Unajua unajiamini sana kwamba aisee, kesho kuna dili letu tutaenda kulifanya. Oya oya mambo oya nini, na mnavyojidai masela sana, oya mambo vipi? Oh, poa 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 bwana, poa, kesho kesho tutaenda kufanya mambo fulani, kesho tukutane, kesho kuna madili fulani tutaenda kupiga bwana, bilioni kadhaa zinaingia huku, njoo tupige dili bwana, bwana kuna hela fulani bwana, hapa ndo pa kutokea, hapa ndo maisha, hapa ndo penyewe. Ukishindwa hapa wewe, hebu shikilia vizuri, kishindwa hapa, dili lenyewe fedha, dili lenyewe makaratasi ya wazungu, dili lenyewe hiyo ndo fedha hiyo. Mwanadamu, nakukumbusha kwamba wewe ni mvuke tu, ulikuja duniani ufanye wema. Katika Yakobo sura ya 4 mstari wa, angalia hapa, katika Yakobo sura ya 4 na mstari wa 13 anasema kwamba haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Hamjui yatakayokuwako kesho. Ninyi msemao tunakwenda kufanya biashara, anasema kwamba hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi na hivi, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Anasema ninyi msemao kwamba jamani, kesho kuna dili fulani, tukiamka tu mapema tuende tukapige dili fulani, kuna dili mahali fulani. Yaani wewe usiku haulali kwa sababu ya dili fulani. Dili lenyewe ni la kiovu, dili lenyewe ni baya. Unajua mtu wa Mungu, usipokuwa na roho njema, roho mbaya ikikukalia, yani wewe utakuwa mbaya siku zote. Hautaangalia kwamba hata mbele yako wewe kuna maangamivu. Wewe utakuwa unaangalia tu yule utakayemuibia, utakuwa unaangalia au serikali utakayoibia, utakuwa unaangalia sijui watu fulani utakao kuwa unawaibia. Wewe hauangalii mbele yako kwamba na wewe ni giza tupu. Hauangalii mbele yako kwamba ni giza tupu, na wewe hakuonekani mbele yako giza. Tena kichwa mpaka kinakuuma kwa sababu ya giza. Tena una pressure kwa sababu ya giza. Tena una magonjwa sugu kwa sababu ya giza. Una vitu vizito kwa sababu ya giza unaloliona. Lakini bado hupendi kuachia hayo madili mabovu mabovu, unataka bado ukafanye madili hayo mabovu mabovu. Sasa kesho tuonane bwana, tukafanye biashara fulani, twende. Unaacha kusema kwa sababu wanadamu ni mvuke tu unapita, ni mvuke unapita. Njoo na urembo wote, ni mvuke tu unapita. Njoo sijui wewe ni maarufu kiwango gani? Yaani mimi ni maarufu bwana, eh? Nimetawala dunia nzima, Tanzania nzima, sijui wapi ni. Yaani mimi ni maarufu sana bwana, maarufu sana. Yaani mimi nimekuwa mkubwa sana mimi, yani nimekuwa mkubwa sana yani. Ukila unakula kikubwa kikubwa, ukikaa unakaa kikubwa kikubwa, ukiongea ongea unaongea kikubwa kikubwa, unavaa kisharoba sharobaro, unatembea kibinti binti, unatembea yani haufikiri chochote, lakini nakwambia kwamba wewe ni mvuke tu. Hata hivyo katika Ayubu sura ya 20 na mstari wa 7 anasema ijapokuwa ukuu wako upande mpaka juu mawinguni, anasema hata hivyo utaangamia kama mavi yako mwenyewe. Sijajua nani ambaye akijisaidia chooni anaendaga kuangalia mavi yake. Sijajua nani. Hata ukiwa na akili tu za ukichaa ukichaa, napo ni changamoto kuiangalia mavi yako mwenyewe. Sasa sijajua ni nani ambaye akijisaidia tu anageuka hapo hapo anaanza kuyaangalia mavi yake kama ni mazuri. Mtu wa Mungu, alimada mtu hautatenda wema, huko kuishi kwako utakuwa kama mavi. Yaani hautakuwa na mvuto hata siku moja. Historia zako hazitakuwa na mvuto hata siku moja.
Leo hii tunamsoma Magufuli, tunasema alikuwa dikteta. Tunamsoma Magufuli, tunamwangalia Magufuli, tukiangalia tu klipu zake tunajisikia raha sana kwamba kumbe tulikuwa na mtu mwema sana duniani. Ingawaje wengine tulimsifia akiwa hai, kumbe tulikuwa na mtu mwema duniani. Na ukiangalia sasa hata mseme alikuwa katili, gaidi. Mimi niseme kwamba ujapo ukuu wako ama umaarufu wako ujapopanda hata mawinguni ukaonekana ni wewe tu, ni wewe tu, yani wewe bilionea, mamilionea, yani wewe, yani nakwambia hata hivyo utaangamia kama mavi yako mwenyewe. Na hao waliokuona watasema yuko wapi? Yuko wapi yule? Mbona alikuwa anajifanya hivi? Mbona alikuwa hao ambao uko karibu nao, mbona alikuwa anajidai hivi? Mbona alikuwa anasema hivi? Yuko wapi sasa? Amepatwa na hiki. Nasema kwamba mwanadamu, nakukumbusha wewe ni mvuke tu. Mwanadamu unapita. Umeletwa duniani utende wema. Umeletwa hapa ufanye wema. Fanya wema. Huo wema wako utakuwa na mvuto kwa Mungu. Unajua roho yako ikija kuachana na mwili wako, pale ndipo utakapojuta kabisa kwamba ningejua, ningefanya wema, ningejua fedha yangu yote niliyotafuta wakati niko hai, hivi imenisaidia nini? Kwa sababu unaumiza kichwa usiku na mchana, unafikiri usiku na mchana, yaani jamani, biashara yangu iko hivi, jamani, maisha yangu yatakuwaje, jamani. Sisemi usifanye kazi, kwa sababu ukishafanya kazi moja kwa moja ujue hela zitakufuata tu, ujue kula utakula na utashiba vizuri tu, na kujenga utajenga vizuri tu. Kufanya kazi, hata mimi nafanya kazi, lakini unafanya kazi za namna gani? Je, unafanya kazi za uovu ama unafanya kazi njema? Kwa sababu ulikuja duniani utende wema, ufanye kazi njema, na hizo kazi njema ukisaidia kutenda wema kwa watu zitakuwa na baraka sana. Lakini kazi mbovu zozote zile, alimadamu tu utazifanya hizo kazi na utapata fedha, hiyo hela yako itakuwa mbaya, itakuwa na machungu mpaka unaingia kaburini. Mwanadamu wewe ni mvuke tu. Kumbuka wewe ni mvuke, unapita, unapita. Hakuna ambaye hataondoka duniani. Kumbuka wewe unapita. Kwa nini usitende wema tu? Alimadamu mfurahishe Mungu wako. Wanadamu huwezi kuwafurahisha kwa kuwapa fedha, huwezi kuwafurahisha kwa kufanya chochote, huwezi. Lakini mimi nakushauri kwamba mwanadamu, tenda wema, tenda wema. Yaani jitose, tenda wema. Mwanadamu lakini hata ulie vipi, alimadamu amejipanga kufanya mambo yake, basi anafanya tu vyovyote vile awezavyo, anafanya vyovyote vile. Lakini ukisoma katika Mhubiri sura ya 3 ukianzia chini pale inasema kwamba, ukianzia chini chini pale inasema kwamba, tuisome vizuri hapo, inasema kwamba Mhubiri sura ya 3 na mstari wa 12 anasema, mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao kupita kufurahi na kufanya mema madamu wanaishi wanadamu. Hakuna jema lolote utakalofanya wewe, yaani hakuna kitu chochote utakachokifanya kitakufanya ufurahi. Anasema kwamba mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Mwanadamu ndo kazi yake hiyo. Hakuna kupita jema na kufurahi alimadamu unaishi. Mstari wa 13 anasema tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote. Ajiburudishe kwa mema katika kazi yake yote. Mimi leo nakukumbusha, nasema kazi yako yote njema unayoifanya hiyo ikusaidie kwenda kufanya wema. Lakini kama kuna kazi mbovu, hiyo achana nayo. Achana nayo, hata kama utakuwa bilionea, ni bilionea kwa ndugu zako, ni bilionea machoni pako, ni bilionea kwa waovu wenzako, ni bilionea kwa watu wenye tamaa. Lakini kwa mimi ambaye najua na kwenda wapi, wala siwezi kutishika na fedha yako, hata ikipanda ikiwa kubwa kiwango gani, siwezi nikatishika, kwa sababu mimi nafanya kazi zangu za mikono na mimi pia nasaidia watu wengine. Kwa hiyo mimi nakukumbusha, nataka urudi kutenda wema. Anasema kwamba najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele, haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza. Ukisoma huko kwingine huko utaona kabisa, anasema nimeona. Kwanza soma mstari wa 9, Mhubiri sura ya 3 mstari wa 9, anasema je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Mwanadamu ama mtendaji ana faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeiona tabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutabika ndani yake. Kila mtu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena amekiweka hiyo Ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Unatabika ni kwa sababu hujui kazi ya Mungu, alikuumba kwa sababu gani. Lakini nipo naweza nikakukumbusha kwamba Mungu alikuumba ili ufurahi, ule, unywe, alafu utende wema kwa pesa za wema, sio kwa pesa za wizi. Pesa za wizi ni kitisho, ni giza mbele yako. Pesa za wizi hazifai mbele yako. Pesa za wizi utakuja utatuna mimashavu sio na sababu za msingi. Pesa za wizi utatuna macho bila sababu za msingi. Pesa za wizi, mtu wa Mungu, hebu achana nazo, hazina kazi hizo, hazina kazi. Vaa wewe, tuvalie tai, tuvalie tai, tuvalie tai sana. Yaani vaa tai, vaa kakoti, sijui kaa kibosibosi, zunguka kiti, kiti hata mimi ninacho kipo hapa. Na mimi nikitaka nizunguke kipo kiti cha kuzunguka hapa. Kwa hiyo wewe zunguka na kiti chako hicho ujione kabisa niko ofisini, na mimi niko ofisini hapa. Ni mahali bora sana nilipokaa, ni pazuri sana. Zunguka wewe ujidai uko ofisini, unafanya hivi, weka stiki, mara sijui nini. Oh, kadada unakaona sijui yeye nini na nini. Unajifanya uko mjini sana. Lakini kwambie mwanadamu ni mvuke, unapita, unapita, unapita. Achana na uovu, achana na uovu, achana na uovu. Usiishi katika uovu, usiishi hata kama umezoea, usiishi. Hata kama unapenda, usiishi. Mbele yako kuna giza kubwa, mbele yako kuna giza, giza ambalo baadaye mnakuja kukimbilia tu kwa wahubiri. Mhubiri, naomba nisamee, nilikosea sana Mungu, naomba unisamee mhubiri, naomba niombee sana, naomba niombee sana, nilimkosea Mungu. Wakati tayari shetani kashachukua nyama zote, Mungu unamletea ujinga wako na upumbavu, afu unasema tu naomba nisamee, Mungu anirehemu. Wanadamu, naweza nikasema kauli ngumu, lakini ni vile unavyoudhi. Yaani mwanadamu anajifanya kama yaani yeye ndo aliyemuumba Mungu, anaweza kumfanya Mungu chochote. Hii haifai kabisa. Nikusihi sana. Mungu akusaidie sana sana sana. Rudi katika sura ya Mungu, rudi kutenda wema, rudi kutenda wema, tenda wema, unaishi. Ukishatenda wema, hata ukifa unasema roho yangu ina amani kabisa, nakufa yani kabisa, kwa sababu kuna mambo kadhaa nimeyafanya yenye wema. Lakini ninyi ambao mnakufa tu wewe, unakuta unakufa unakoroma kwa sababu njia yako mbele imezibwa, pesa zako zilikuziba mpaka koo unashindwa kukoroma. Hiyo mimi nakuhurumia sana, sitaki kutokee hiyo. Lakini alimadamu tu hautafanya vema, basi ujue hayo mambo yatakutokea sana sana. Mungu akusaidie. Amen.